Moja kati ya jambo ambalo nataka niliweke sawa kwa content creators, yani watu ambao mnatengeneza maudhui, kuna pointi ambayo mnajisahau sana. Kuna content nilikuwa naona zinasambaa, hususan kuna wadada wanaongea kwamba labda hii ilikuwa ni content ya simu. Mdada akawa anaongea kwamba siwezi kutumia simu fulani, siwezi kuitaja kampuni by the way, ila kuna kampuni moja alisema oh, siwezi kutumia simu hizo, sio anatumia wachawi. Yes, ni vizuri, ni content nzuri by the way, maybe mnachekesha watu au maybe uko katika lengo la kuwafurahisha watu, ila tukumbuke unayoongelea vibaya ni kampuni. Yani kitu unachokiongelea vibaya kwenye content yako au kitu unachokiponda kwenye content yako, kumbuka ile ni kampuni. By the way, ni kampuni ya simu, na hii kampuni imekuwa inapondwa na watu wengi sana. Jamani, wewe unafanya content unaiponda kampuni ya simu, hivi unajua kwamba kampuni ya simu ina uwezo wa kukushtaki wewe? Cha kwanza inapaswa ujue kwamba ile kampuni ina uwezo wa kukushtaki wewe na kukufunga wewe kwa kuichafua. Yaani unaichafua sokoni. Alafu kitu chengine, mfano ile kampuni ilikuwa inataka ikupe ubalozi, au mfano ile kampuni utafikia vigezo vya yenyewe inataka kikupe ubalozi, afu kuna clip yako moja inasambaa kwamba ushawahi kuitukana ile kampuni. Je, unadhani hiyo kampuni inaweza ikakupa ubalozi? Jamani, moja kati ya jambo ambalo tunafeli sana Watanzania ni kuponda product za watu. Tunaponda sana bidhaa za watu. Afu we take like content, yani mtu anachukulia content kabisa, unatukana maybe simu, maybe product fulani unaitukana, afu unaona content. But in reality is not a content. Unajiweka sehemu mbaya sana, kwa kuwa hata uwe star vipi, utakuja kupewa uambasada cha kwanza. Afu cha pili, kampuni inaweza ikakushtaki wewe kwamba unaichafua. Japo Tanzania hai apply sana, ila ingekuwa nchi za wenzetu unaweza ukashtakiwa unachafua kampuni. Kwa hiyo tupunguze, tutofautishe kati ya upumbavu na content. Kusema product vibaya ni upumbavu na sio content.